Kuteua wapinzani ndani ya serikali yake? Je, hatua hii inaimarisha demokrasia au inazorotesha upinzani? Basi majibu ya maoni yako utayapata hapo baadaye. Mtazamaji, Kiswahili lugha ya taifa, na wewe mwenye uwezo wa kuzungumza kwa ufasaha, basi una bahati kubwa sana. Basi jifunze Kiswahili, zungumza Kiswahili kwa ufasaha. Na kabla ya kuanza na habari za hapa nyumbani, nikupe msemo usemao mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Hii ni Channel 10 habari. Uongozi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ umetoa tahadhari kwa umma juu ya uwepo wa vikundi au watu wanaosambaza taarifa za kuwa na uwezo wa kuwapatia vijana wa Kitanzania ajira za moja kwa moja katika JWTZ au nafasi za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Tupate taarifa zaidi.
Wakati mwingine watu hao hutoa hata fomu kwa ajili ya hatua za kujiunga na nafasi za mafunzo ya JKT, ama wakati mwingine mikataba isiyo halali ya ajira JWTZ na JKT. Pia watu hao wakihitaji kuwanufaika wa nafasi hizo kutoa rushwa ili kukamilisha utapeli huo ambao ni kosa la kisheria. Akitoa tahadhari hiyo kwa Watanzania, mkuu wa utumishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Meja Jenerali Harrison Masebo amewataka wazazi na vijana wa Kitanzania kujiepusha na watu hao, huku akiwakumbusha kuwa utaratibu wa ajira za JWTZ na JKT zitaendelea kutolewa kwa ufafanuzi maalum kutoka makao makuu, ambapo amesisitiza kuwa usaili wa vijana wanaotaka kujiunga na JKT huanzia ngazi ya vijiji, kata, wilaya hadi mkoa. Waliofaulu usaili na vipimo vya afya hupewa fomu za kujaza.
Kwa niaba ya mkuu wa majeshi ninasema kuanzia leo mtu yeyote akisikia kwamba kuna mtu anamfuata anamwambia, moja, kuna nafasi ya kujiunga na mafunzo ya JKT, ajue huyo mtu si mtu halali, ni mtu mwongo, ni tapeli. Aidha, mtu akisema kuna nafasi, nina uwezo wa kukufanya wewe ujiunge na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi moja kwa moja, mtu huyo si halali, si sahihi, ni tapeli. Lakini kama vile haitoshi, jeshi limekuwa likifafanua mara kwa mara, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi na JKT mara kwa mara limekuwa likifafanua kuhusu taratibu za kujiunga nafasi za mafunzo ya JKT na taratibu za kujiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi. Mara kwa mara tumekuwa tukifafanua.
Aidha, Meja Jenerali huyo ameomba wananchi kushirikiana na JWTZ kukomesha vitendo hivyo kwa kutoa taarifa ama wanawakaribisha makao makuu ya jeshi kupata taarifa ama kujiridhisha na taarifa zifananazo na hizo.
Mimi natoa wito hawa watu ambao wanafanya mchezo huo, hebu akikwambia kuna nafasi akakuahidi anavyokuahidi, hebu usiende kutoa chochote, njoo ofisi ya utumishi jeshini, kuna mtu fulani ameniambia kuna ajira. Mkubalie kila kitu, ila usiende kutoa chochote, njoo utupe taarifa, sisi tutajua cha kufanya, tutahusisha wahusika na huyo mtu hapo alipokuahidi kukupa fomu tutamkamata.
Ezekiel Mwambopo,